Twende sukuma, hatua mbili mbele, hatua mbili nyuma, kushoto kulia, twende sukuma, hatua mbili mbele, hatua mbili nyuma, kushoto.
Man, this era of music ilikuwa beautiful, beautiful, beautiful. But anyway, asante sana kwa kutegea sikio TBC FM. This is Bang with PRO24 DJs. Mox is in the house.
Yes.
Chupa nyingine tena. Man, this is beautiful.
Sawa mzee, umechelewa wapi wewe mzee? Tumepanga mapema nini eh? Umechelewa wapi wewe?
Dar es Salaam si unaijua mshikaji wangu, na ule upande tunaotokea si unaujua, kuna na maroli kama 700 hivi.
Eh. Ya, foleni foleni nini kidogo.
Sasa nilikutana na lori moja limezuia njia, so hapo ndipo palikuwa pameniwekea usiku kidogo, lakini ilikuwa lazima nije.
Okay. Okay, karibu sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Bana, tuko na legend brother Mchizi Mox, by the way ana ngoma yake mpya amekuja kutu bless nayo pia. Lakini tukaona sio vibaya aje kwenye Bang. Sisi kama wadogo zake, unajua ma legend hawa kidogo wanakuwa wana baraka kidogo, au sio bana?
Yeah.
True that.
Mox, nakwaje?
Na timam timam timam.
Kitambo sana brother. Sogea mic, nakupata kwa mbali kidogo.
Kwa mbali eh? Nipo karibu naye, alafu hii vocal naye si unaijua.
Nakupata kwa mbali sana. Hapo sasa ya hapo sasa ndo nakupata vizuri. Bana,
Naam.
wateule vipi? Bado mnawasiliana, mnapiga piga mastori nini wakina nani yule nani yuko Ulaya?
Jemo, Jaffarai, Solo na yeah, wateule si unajua si kama ndugu tayari toka long time unajua.
Yeah. Yeah.
Family kabisa. So yani tupo vile vile, ni kwamba tu hatufanye kazi za kiteule na hiyo inatokana na kutokuwa na management unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tumekuwa kila mtu ana mambo yake mengi ya kufanya. Watu sasa hivi hatuna muda wote wa kufanya muziki full time unajua.
Yeah.
Sasa hiyo inasababisha yani mimi siwezi nikakwenda kusimamia kazi za wateule, labda tumetoa ngoma mimi nipeleke radio, sio nipeleke wapi wapi, au JMO hawezi fanya hivyo hivyo, sababu tayari kila mtu ana ya kwake kufanya, umeelewa?
Yeah. Okay.
So endapo kutapatikana management, wateule inaweza ikarudi kazini. Naam.
Okay, hujasikika muda mrefu lakini unaonekana uko kwenye afya nzuri, yani kama kwenye maisha fulani hivi ambayo sio maisha plus, maisha fulani ambayo yani yako standard.
Maisha plus.
Nini kiko nyuma ya pazia mbali na muziki wako?
Vile tu maisha tunavyoishi, juhudi, mbinu, mipango ya kimjini mjini na jiji ukishaliweza, si unajua bwana, ukiwa na nidhamu nalo basi jiji unaenda nalo sawa.
Kuna sehemu nilipita nikaona jina lako. Sasa sijui ni kitu kinakuhusu au la.
Naam.
Niona kuna kitu kinaitwa Kivuli cha Mox. Ni project gani?
Kivuli cha Mox hiyo ni kampuni yangu.
Okay.
Hiyo kampuni yangu mimi inahusika na ukodishaji wa maturubai, viti, na events.
Ah.
Unajua mimi nimekuwa mtu wa events kwa muda mrefu sana, unajua.
Okay.
Nimehudhuria events nyingi nyingi, so nikaona hapo naweza nikatumia fursa kutengeneza kampuni ya design hiyo. So nimesajili kampuni yangu, tunafanya ukodishaji wa turubai hizo kama unavyozijua, Kivuli cha Mox, viti, meza, nini design hizo.
Yeah. Yeah.
Na siku za mbele nadhani tunakwenda kuwa kutengeneza majukwaa pia, muziki na kila kitu.
Okay.
So it's going to be like a entertainment company inakuja kubwa zaidi ambayo ipo sasa hivi, ambayo itakwenda kama Kivuli cha Mox.
Ah, okay. Okay.
Naam.
Wewe ukiwa kama legend blaza wa muziki wa Bongo Flava, umefanya ngoma nyingi tu kipindi hiko na kina Ngwea na kina nini.
Yeah. Yeah.
By the way tumempoteza Godzilla juzi.
Sure bwana.
Okay, Godzilla ilikuwa ni kama copy fulani hivi ya Ngwea kwenye freestyle. Unamzungumziaje yule mtoto kwa ufupi kidogo?
Tumepoteza mtu mwingine mwenye kipaji, alafu tunaona tu ni kwamba kitu kibaya au hatuwezi kusema mbaya kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini kile kizazi cha freestyle, ma freestyle wale wanazidi kupotea.
Yeah. Okay.
Kama unavyoona Ngwea alimeondoka tayari, Godzilla ameondoka tayari.
Yeah.
Tumbaki na kina Chidi Benz hawa, tumbaki na watu kina Nikki Mbishi tu.
Yeah.
Tunaomba Mungu aendelee kuwepo ili waweze kuambukiza wengine kile ambacho kimekuwa kikifanyika nao.
Yeah. Okay, watu wengi wanasema msanii ni kioo cha jamii, wanakuwa wanamaanisha nini?
Msanii kuwa kioo cha jamii ni wewe kuwa na matendo yote ama vitu vyote ambavyo jamii itaviiga kutoka kwako. Na maanisha hivyo vitu vinatakiwa viwe vitu vizuri kutoka kwako, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na sisi tunapaswa kuwa mfano kwa jamii inayotuzunguka, umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi tunakutana na tatizo moja sasa hivi. Sidhani sasa hivi kama wasanii ni kioo cha jamii tena, kwa sababu tunaona watu ambao wana hit kwa utovu wa nidhamu ndo wanakwenda kuwa mastaa wa nchi hii.
Yeah. Yeah.
Yani wanakuwa kwamba watu wana hit kwa utovu wa nidhamu kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Baada ya kuhit kwa utovu wa nidhamu kwenye mitandao ya kijamii, wafu wanatoka wana shift, wanahamia kwenye muziki au wanahamia kwenye filamu, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu wakishafika huko pia wanaendelea na yale matendo yao utovu wa nidhamu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa tena sio kioo cha jamii, inakuwa yani ni upotevu, yani ndio imekuwa wasanii ndio wanapotosha jamii. Na mbaya zaidi inakuja kutoka kwa watu wa media wenyewe, sijui niseme au waandishi wa habari, sisemi media, naweza kusema waandishi wa habari mmoja mmoja, wao wamekuwa wakijitahidi sasa kufukuzia habari za watu wa design ile.
Yeah. Yeah. Okay.
Umenielewa?
Yes.
Yaani msanii anaweza, yule mwenye msanii ambaye ana kazi yake ya muziki au ana kazi yake ya filamu au ana kazi yake ya sanaa, imekuwa sanaa iangaliwi tena, imekuwa inaangaliwa matendo ya watu.
Yeah. Ya watu.
Umenielewa? Sasa yale matendo ya watu yanayokwenda kuangaliwa matendo gani yanayopromotiwa ni yale maovu maovu tu, yani hakuna yale ambayo hayastahili katika jamii.
Yeah. Okay. Ambaye hayastahili katika jamii.
Umenielewa?
Okay.
Sasa hii inakuwa inatuondolea kwenye ile usanii wa kioo cha jamii, na kwa maana yake inapotea kidogo.
Okay, nakutajia ma legend wawili ili tutambulishe na ngoma yako, alafu na kila legend mmoja nakutajia majina matatu.
Naam. Naam. Naam.
Kila legend mmoja nataka useme neno moja kwake.
Okay.
Okay, naanza na Dudu Baya.
Dudu Baya, unataka nimwambie nini Dudu Baya?
Yani ndio umekutana naye, nini utamwambia? Legend mwenzio.
Dudu Baya, Dudu Baya, Dudu Baya. Wakati mwingine Dudu Baya tu anatakiwa kuchunga maneno anayoongea wakati mwingine.
Yeah.
Anasifiwa kwa hayo maneno wakati mwingine, lakini anakuwa anavuka mipaka hivi.
Okay.
Kwa sababu vitu vingine huwezi kuvifumbia macho, huwezi kuvumilia kumsikia binadamu anamwombea binadamu mwenzie kifo, au anakuwa na uhakika na kifo cha binadamu mwenzie, sio kitu poa.
Yeah. Yeah, sure. Okay. Okay.
Naam.
Chidi Benz.
Chidi Benz, Chidi Benz, bonge la moja la mshikaji wangu, bonge moja la brother. Mimi namwombea Mungu tu na nataka na namwambia na kwa namwambia pia na ni kitu ambacho nakitaka.
Yeah.
Chidi Benz aachane na yale ambayo anamtia matatizoni.
Yeah, achana na madawa in short.
Naam.
Okay. TID.
Sijawahi kumuona lakini akiwa anavuta.
Yeah. TID.
Top in da.
Yeah.
Top in da, kigogo mwenyewe mzee mnyama. Top, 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 bonge la mshikaji wangu. Sijui hata nimwambie nini, lakini nadhani watu tu wana miss top kwenye sanaa yake. Naomba tu top yeye akazania kwenye ufanyaji wa kazi mzuri zaidi, kwa sababu watu wengi, watu wa kuimba wengi wamepata sana mifano yake top, eh. Kwa hiyo top, naomba mrudi kwanza top.
Okay. Kwenye muziki.
Watu wamemiss zile sarakasi zako kwenye stage.
Okay. Bana J1, tusikilize ngoma ya brother wetu kwanza.
Aitambulishe.
Yeah, tambulishe.
Emu introduce your brand new track.
Yeah.
It's a brand new track kutoka kwangu Mchizi Mox, baada ya miaka 4, unajua
Yeah.
Yeah.
mikausho mikali ile mbaya. Sijui unanielewa.
Yeah. Yeah.
Kwa baada ya miaka 4 tunakuja na hiyo ngoma inaitwa Fala.
Yeah.
Fala acha ufala.
Yeah.
Ngoma fulani ina sanaa kubwa sana imetumika ndani yake, maana
Yeah.
Okay.
tumeweza kuona ubunifu umepungua sana kwenye muziki sasa hivi kwa muda mrefu, eh.
Yeah.
Sasa tumejitahidi kufanya kitu fulani hivi ambacho watu wataenjoy, kitatoa elimu ya wale mafala kuacha ufala, lakini pia watu watacheka, watafurahi kutokana na tabia zile za mafala.
Yeah.
Yaani kifupi tu ni fala aache ufala. Ngoma inaitwa Fau, Fala acha ufala. Brand new track kutoka kwangu Mchizi Mox, 111 111.
Wow, unataka kusikiliza joint mpya ya Mchizi Mox amekuja kutubless nayo kwenye band.
Exclusively on Bang with Pro24 DJs, guys.
Yeah. Yeah.
It's that new new. I like how you came back. Unajua, at first I was like, okay, Mchizi Mox is coming, brand new songs. Umekuwa ni mtu wa vibe, haunaga ngoma ambayo naweza nikasema inachosha ama inaboa.
Naam, sure tu.
It's a good song, and right about now, umewafundisha these kids how this thing should go. I like this.
Si ndio sasa, si ndio natakiwa kupatiwa kama afanywe vitu kama hivyo, au sivyo?
This is dope. This is really dope. Mazee.
Shukran sana, shukran sana.
Okay, bana, unaweza ukamwona Mchizi Mox jinsi ambavyo alivyo sasa hivi na muonekano wake kupitia YouTube channel yetu Pro24 DJs na kucheki interview na ngoma ambayo ameitambulisha.
Sure.
By the way, nimefurahi kuona kama ambavyo Keti amesema umerudi na ubunifu tofauti, umekuja na trap, muziki fulani ya wa ujana ujana wa kisiku hizi.
No. Yeah, sure. Trap music, yeah. Siku hizi hivi.
Kafanya producer gani?
Producer anaitwa Soundboy.
Sound Boy.
Soundboy.
Kwa nini ulimchagua yeye na sio producer mkubwa yoyote?
Kutokana na uwezo aliokuwa
Yeah.
nao, lakini huyu producer pia ni producer, ni Mzanzibari kwa asili yake, ni mtoto wa Dar es Salaam lakini ana asili ya Kizanzibari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilileta ukabila kidogo naweza kusema. So unajua I'm from Zanzibar, eh?
Yeah.
Nice.
Najua. Yeah.
Yeah, I'm from Zanzibar, so nilileta ukabila kidogo pale kuinua vipaji vya Zanzibar pia.
Yeah.
Yeah, sure.
Okay.
The song kabla ya kuiachia rasmi on radio na platform nyingine, who was the first person ulimpelekea aisikilize?
Naam. Wa kwanza kabisa alikuwa bi mkubwa wangu.
Aw, akasemaje?
Yeah.
She was like, haitakuwa na noma. Nikamwambia noma iko wapi? Fala nini? Nikamwambia fala sio tu simama kwa nini?
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi na yeye tulikaa tukagoogle tukaangalia tukaona fala haiko na noma hiyo.
Yeah.
So akaipress yeye mwenyewe. Yeah.
Okay, and let's just say kina Mo, I mean J Mo and the whole clique wa zamani ambao mlikuwa pamoja.
Naam.
Did they get a listen kwenye ya huu wimbo?
Yeah, before haijaenda popote.
What was I want nice.
Na afu katika wateule JMO alikuwa wa kwanza.
What was the reaction? Alisemaje?
Babu achie ngoma. Yaani babu achie ngoma. Yaani alafu ni mtu alikuwa ananipush kwamba babu hiyo ngoma inatoka lini. Na mpaka leo ninapokuambia hivi ni kwamba ni mtu ambaye kila siku babu chupa tunashoot lini.
Yeah.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye kila siku anauza babu hilo chupa vipi?
Yeah.
Umeelewa? Hilo chupa la fau vipi?
Mhm.
Kwa sababu fala ina AK yake nyingine inaitwa fau, maana yake fau, fala acha ufala.
Foul. Okay. Yeah.
Okay, naona time kama inakata hivi Brother Mox, na sababu umechelewa studio, nadhani siku nyingine utakuja mapema tupige story nyingi.
Umeshanielewa? Naam. Mapema zaidi, sio.
Naona Abdul wa Sports kule anataka kutukaba shingo.
Hai bwana tukabe.
Neno la mwisho la kuambia Watanzania, umerudi tena kwenye game, wanakusikiliza sasa hivi Tanzania nzima.
Naam. Neno la mwisho ni kwamba muziki mzuri umerudi. Wale walikuwa wamemisi vocal, walikuwa wamemisi mcharuko yangu, walikuwa wamemisi mangoma yangu kwa ujumla yamerudi, na mnaweza kuifuatilia hii ngoma vizuri zaidi kwa wale ambao watataka kuidownload ama vipi, unaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu, MCHIZI MOX TZ pale, au sio bwana?
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Lakini ripoti za ziada zinaweza kupatikana pia kwenye Instagram yangu, official MCHIZI MOX, official MCHIZI MOX, Mox ya MOXIE.
Yeah.
Lakini pia ripoti za ziada unaweza kuzipata kwenye FB yangu, inaenda kwa jina la Tycoon Ali, lile jina langu halisi lile, na platform zingine kama Mkito, hii ngoma inapatikana pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So karibuni sana tusikize muziki mzuri, tucharuke nao, tujiachie nao.
Thanks for coming, brother.
Yeah.
Shukran sana.
Asante sana.
Bwana, kila laheri kwa kila mmoja humu ndani, hai?
Asante sana,
Haya, asante.
Pamoja sana.
karibu sana.
Okay.